Niko nahubiri tu abundance. Be wise with marriage. Marriage, when you are marrying, chunguza mtu. Don't marry because of love. Love itakuja kwa ndoa. Bible says, you love your wife. So baada ya kumuoa mpende sasa. Lakini kabla uoe usipende mtu. Honor your husband. Kuna wasichana hapa mtu hajakuoa anakupiga makofi na bado uko tu hapo unasema upendo. Wewe ni mjinga. Ukifika kwa ndoa atakuua. Unanyenyekea kwa mume, si kwa boyfriend. Nani anakuambia boyfriend anakupangia program ya siku na unafuata tu. Mtu mwenye anakupangia program ya siku ni baba yako. Huyo atakupangia siku umeoleka kwake. You are under the authority ya babako. So kuna boyfriend anakuharass, unasema jina nampenda. Huyu ni mjinga kweli. Kwa sababu one of the area itakumaliza ni ndoa. So when young men mnaenda kuoa, kama unapenda biashara, oa mke mwenye atakusaidia biashara ama anajua kulinda hiyo mali. Wacha niwaambie kitu kimoja. Just marry whoever unajua atalinda na kuongeza mali. Kama atalinda na kuongeza, hata akuwe na sura, akuwe ana smile, akuwe na mwanaume na kifua mzuri na sauti mzuri, toa hiyo. Wewe kwa ndoa wewe ujinga haufanyi kazi. Toa hiyo. Mali walitoka kwa familia yenye unaona hapa wanaweza linda mali, hata kama hawana, wana hiyo kutafuta na kulinda. Because blessings zikishuka zitataka tuone unafanya nini. Sasa yuko na msichana, kesho simu, kesho kutwa pamba, ngine nywele, ngine nini. Yaani umekuwa bank yenye wanatoa pesa kila wakati. Mpaka sasa usaidii kwenu kwa sababu nini? Kila siku unatuma pesa, kila siku unatuma pesa, kila siku unatuma pesa. Na mwenyewe hafanyi chochote. Fair kila kitu wewe ndio unatuma. Unasema I'm in love. Hapo simama hapa mbele uimbe kama ya ama Yesu ijana. Hivi ni nini? Unaenda kuwa maskini. Your marriage will make you poor. Don't. Na ukiwa saa hii uko unataka kuoleka na huyo mwanaume hawezi kuspend anything on you. Maisha atakuwa irresponsible.
Unasikia?
Unaenda kumuona anasema kuja na fare yako utalipa. Ukifika huko anaenda hivi hivi hivi. Huyo ni irresponsible. Na kuna msichana mwingine mtu alikupa mimba uko nyumbani, umezalia nyumbani. Na saa hii hatumi mahitaji. Na unasema acha tu niende kwake anioe, nikifika huko atalinda. Mwenye hawezi kulinda kwenu. Tawe na hajatuma, nini hajatuma. Mjinga unaenda huko. Utakufa maskini. Hii inaonyesha that man is irresponsible. A responsible man, mtoto akiwa mahali anajua vile anakaa. Lakini sasa hivi umefunza huyo mtoto, amefika miaka 2 unakuja hapa, "Apostle niombee, baba mtoto anichukue ama baba mtoto atume mahitaji." Unajua hii inaonyeshanga ulichapa misi. Kubali ulichapa misi. Linda huyo mtoto, oga upya. Mara hii tafuta mume na akili.
Enda karakupemiwa, enda karakupemiwa, enda nakupemiwa.
Wacha kutafuta na macho na mahisia. Tafuta na akili. Unajua sana siku hizi wako funny. Hata ukienda tu chogoo kabla mnasema kwa kuuma ama ni Kiswahili, Kizungu, Kiswahili naitwaje? Wanaka ngokona yomi ya kuyo shoni ruma, si ndio? Ese nyecha kukubali kwa sababu kiume yalo letwa inobule yalo letwa enenge kila ngasikuja yalo letwa enenge linda yalo letwa enenge alakulela nyo ina mema kiume. Lakini bakhala balero babaluma luma sana na hata kola kusema nani kabisa. So funny. Unajua wakati wetu na huko nyuma ilikuwa tu kabla msichana aseme yes. Mpaka akisema yes unapigia mwenzako anasema eh, amekubali. Lakini siku hizi very cheap.
Kila swali ni yes.
Bora umetuma pamba, umetuma ya nywele, yes. Hata wengine ufike hapo yes. Ndio wamefanya sasa ndoa imekuwa useless na kuna wasichana wa sasa wanaharibu womanhood. Mbona watu siku hizi wanadharau wanawake? Kwa sababu wasichana wa zaidi are very cheap. Cheap. Baadaye unamuuliza kuna baba huyu, kuna baba, kuna mwingine. Imagine ilibidi niende Kirondo nijue jina ya baba mtoto. Nikamwambia unajua baba huyu mtoto? Anasema sikujui. Nikamwambia kwani vile mlikutana hukumjua jina? Hata hapana, aliishiki kwa jirani.
Siku moja tulienda Kimilili na vile tulimaliza alienda tu hivi. Unamjua jina? Ati simjui. Aje. Mpaka mimi nianze karu kus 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 kus. Ndio nipate jina ya mama ya kwao. Na niende nishindue mapepo ya kwao yajitambue ndio nijue baba anatoka wapi. Salamia msichana mwenye ako kando yako, mwambie stop being cheap.
No big deal. Very expensive.
Utakufa maskini.
Umanye.
Unajipata mahali pa familia yenye haina bidii, familia ya kung'ang'ana. Ulifikaje hapa? Hata sijui. Jirani yangu na uchawi yake. Watu walikutoa akili. Wacha niwaambie wasichana, mimi saa hii tukienda, wacha niwaambie mapema. Kama unaenda kuleta hapo mwanaume na introduction anakuja shilingi 200. Tawafukuza wote muende muhame na mkwende huko kabisa. Mtu anakuja anaendesha baiskeli anaanguka huku na huku, anakuleta hapo unaleta introduction. Vitu shi introduction iliishi.
Basi.
Unajua leo tunahubiri
Hey.
tafuta kwa mume mwenye ako wapi hiyo masomo walikulipia. Sisi tumeng'ang'ana tumekupeleka mpaka high school. Unajua hujui chenye tunapitianga, unapitia, unalipa, umefika high school. Na unatuletea mtu mwenye sisi tunawaza hata kumuliko. Baba abere ninchile nandi abere umbeje ko. Pesa yenyewe after introduction, pesa ya mama 2000. Ya baba 1000. Mama wasi 50 50 50 50. Hata hapo kweli, hata kama sisi ni wajinga kweli, hapo kuna mahali umeenda kweli. Sisi tunaenda kukulisha huko. Wasichana, hebu inua woman yenye imeanguka. Jilinde. Unajua ukijilinda, wacha tuseme ukweli leo, tuambie wasichana ukweli. Unajua mimi nikiwa mwanaume na nikutane na wewe, tuongee, na siku ya pili nimekuingiza kwa kitanda tayari. Siwezi kuoa. Acha nifunge koti ndio niseme vizuri. Nilikukujia tu siku ya kwanza hivi. Ukanipa namba tukaongea. Ya pili tunapanga kukutana kwa hoteli. Hawa wanaume si wajinga. Msichana mwenye alilala na yeye kwa urahisi hawezi muoa. Mwanaume anaweza kubali alale na wewe miaka 10 na 11 na oa mwingine. Juu alikupatanga rahisi. Sasa mbona hakuoa? Nini hajaiona? Pole kama umishi. Yaani siku ya pili ndio wewe washakuchukua umekuweka kwa hoteli style zote kwa hii dunia. Hakuna kama swala so tunashaka sasa hakuna shida. Hapo umepeana zote, umetoka huko umechoka. Hakuna ndoa. Itaisha na unaenda kwa mwingine pia unapeana style zingine, hakuna ndoa. Utatokanga kitanda moja hata ingine ukipeana kwa style. Mama style. Mama style.
Wao mpaka wazuri.
Stop being cheap. Wanaume wanapenda kitu yenye wanatafuta, yenye wanapursue. So akiona wewe ni rahisi, unajua wakati mwanaume mwili inamsumbua. So akipata pesa na hajashika chini, mwili inamsumbua, anaangalia kwa wasichana anaongea nao. Nani ni mwepesi? Anasema hi, anasema hi. Uko wapi? Amepotea kwa muda, unaona atokea uko wapi sasa hivi? Unasema siku hizi niko Matinto. Sijasema nyewe ni mko Matinto. Mko Matinto. Anasema unaonaje hii weekend ukispend out? Ah, yes. Ah, ninaweza spend out. Utagundua anakujanga tu ana spend na ananyamaza. Ana spend na ananyamaza. Ana spend na ananyamaza. Kila mwanaume ana msichana mwenye analalanga naye kwa urahisi wa mwili, na kuna mwenye anatembeanga naye kwa maana ana sura, na kuna mwenye ataoa. Na wewe mwenye ataoa hapendi kulala na yeye. Akijua nitaoa huyu, hataki kumharibu. Hataki kumharibia masomo, hataki kulalalala na yeye, hataki kumfanya chipu. Lakini mwenye hataoa huyo ndio. Juu mwanaume anaweza lala na wewe na akupendi, ndio maana wenda wazimu wanakuanga na mimba. So wewe uko tu hapa wiki moja, kesho mahoteli zote umejua.
Sorry.
Utatembezwa mahoteli lakini utakuwa na ndoa.
Achana na.
So if We start by value yourself na pesa isikukimbize. Wasichana, value yourself. Then wakati wa harusi, wa ndoa ikifika, enda uangalie tu na msusumi vile nabii Mungu wakati nataka kutaga mayai. Mpaka hii na msusumi mwanaume iprove kuwa inaweza tengeneza kiota na inaweza lisha, ndio hainami hivi. So wewe pia kabla useme yes I do, umepima unaona huyu anajua kuinvest, huyu anajua kusanya mali, hata kama kwao ni maskini, lakini bora ako na mentality ya kutafuta mali. Yes. Lakini unaweza pata mwenye ako na gari na ana mentality ya ujinga. Unaona, unaenda hoteli hapo sasa, ako tu hivi. Oh, huyu ndio. Ukifika huko day one anataka kulala na wewe, toroka. Huyo utakufa maskini kwa sababu pesa yote mtapata ni lodging. Akikuweka kwa nyumba na anatafuta mwingine wa nje. Ndio apata mtu mwenye hata saa hiyo hata umlete hapa hana kazi, lakini tukiongea na yeye, ukiongea na yeye unaanza kuona huyu mtu mbele atafanikiwa. Yaani msichana ulipewa akili ya tatu kuona, wanasemanga sense number 6. Mwanaume anaonaga, mwanamke anaonaga vitu yenye wewe mwanaume huoni. Ndio maana akikwambia hii kitu achana nayo, na hii kitu si mzuri, si mzuri. So ukiwa msichana usiangalie sura na vitu vingine. Ndio hiyo angalia kwa maana sababu ya watoto anyway. But yeah. But angalia huyo atanilisha, anapitia kutafuta, anajua kuinvest. Ukiona amepata pesa 5,000 na anakuja anakuchukua anakupeleka out, mnakula yote mnaishi. Kula! Ukitoka huko delete namba yake. Mshahara yake yote mmekula nayo kwa